Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni kama manze. So walai, I really didn't wanna make this video, but mmeforce mkono yangu, man. Y'all have forced my hand, so here we are. Niliwaambia this kaa kuna maselebu wenye najua personally, like on a deep level, man. Ni Khali, like Khali, hey. Nakwambia kaa kuna msee hapo anaweza ni basta waambie Mojojojo ni nani mwenye anaweza ni call out sura, ni Khali. Khali ndiye ananijua like to that extent. He knows who I am because like nimewambia sizi yake mless ule mdogo kabisa, last born wao Khaligraph, you know who I'm talking about. Sitaki kusema jina yake hapa, but nyi wenye hamjui, yeah, he has a younger sister and she's pretty na yeah, we had a thing, we had a fling na anapenda kupillow talk sana. Yeah, she pillow talks a lot, and through her nili learn a lot about Khaligraph. Like for example, vile nimewashow hiyo keja si yake. Wenye mnadai kubelieve ni sawa, mnaweza believe kama unadai kubelieve ni yake, we sawa tu, mimi sitakuforce nini, but kwa wasee wenye wanatafuta facts, kwa wasee wenye you actually care about knowing the truth and getting the facts and getting the real details of the matter, here's what you can do to prove this. Now, by the way, si ati na hate on Khaligraph, man. F this hater mentality, nyi wasee wenye bado mnaleta hiyo hater shit hapo, sa mnanibua, hata sijui vile nitarespond kwenu anymore. Khali, one thing I'm gonna give him, na nimempeanga kwa hizo video zote, ni he's a very hard working man. Akona grind mentality. Kwanza let me tell you a story, another story that his sister told me while we were still seeing each other. Khaligraph, if you're seeing this video, wewe unajua na banja ukweli. Kitambo in the 80s, buda ya Khali alikuanga na do hivi, like walikuwa naishi Buru. Like siseme ati yeye ni rich kid like Lil Maina type, but his dad had some money, but then his dad passed on. Na walikuwa na kigarage. Okay, this is what his sister told me. Na walikuwa na kigarage yenye wanauza magari nini nini, a business ya macar dealership. So after his dad alidedi, God rest his soul in peace, au ma uncles na nini wakang'ang'ania hiyo business yote, ikawa live with nothing. So they became poor and they went to Kayole. Na Khaligraph akagrind himself, man, out of Kayole. We're gonna give him that. Amegrind sana, amejitoa huko. I'm not saying the nigga is broke. I'm just saying the nigga does not own that house, and I can prove it. It's very easy to prove. Unaenda to land registry, tafuta Ngong, keja iko Ngong ama Ngong Road, tafuta Brian Omolo, that's his official government name. I will show you, I will prove it to you. But I'm not trying to put the nigga down. Nigga kona do, nile ana go out of his way kutung'ora, but sisi wajinga, man, we can see through it, we can see through it. But tunaelewa wasanii na clout chasing. Wasanii lazima, most of them wanataka kuonekana they're really bigger than they are. Ka Willy Paul, kuna video yenye ameleta Mungai Eve hapa anamdanganya ati his abandoned mansion, his abandoned 45 million Kenya shillings mansion, na anaishingi hapo daily, man, na ni keja ya kulipa rent. Anyway, that's how the game is, man. That's just how people move na tunaelewa. So back to hii story ya Khali, after wali move to Kayole, akagrind na rap, akajitoa, and they became wealthy again. But sizi yake pia ananichapianga si wealthy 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 ladies yenye mnafikiria, like he doesn't support the family as much as he claims to. But yeah, that's a story for another day. Anyway, kitu nilikuwa tunataka kuwa show kwa hii video ni I have proof. Ni rahisi sana kuprove hii kitu, and sitasema jina ya sizi yake, but she knows me, she knows my voice, she knows what we've been doing. Yeah. Number one, to check ownership, you generally need at least one of these: title deed number, hiyo hatuna. Parcel number, hiyo hatuna. Exact location or address, hiyo tuko nayo, tunajua hiyo location yake iko Ngong na tunajua address. Alafu sasa tuende step 2.
This is how unaweza enda online eCitizen uangalie, uende tu Ngong, lipa hiyo punch. Mi nilitoa hiyo do manze, like it was worth it. Ni 500 tu to get this information, it was really worth it. Nikatoa hiyo do, tukaangalia Brian Omolo, hakuna, no Brian Omolo hapo, yesi landowner hapo. Another way unaweza angalia, unaweza enda Ardhi Sasa portal, una register ama una login, una create account, unaenda land search, unatafuta again Ngong area, una specify Ngong ama Ngong Road, ni Kajiado North County, sijui, sidhani kama ni Nai. Anyway, we eka tu Ngong Road, eka wherever you want, saka Brian Omolo. You ain't gonna find nothing, man. That nigga doesn't own land. The best you can say ni ati analipa rent, of which bado to, like, the money he makes is not enough to pay rent for such a crib, manze. I think you guys overestimate how much Khaligraph makes. Like, we ona numbers za Mseka Bien, Willy Paul, Bahati, wase wanamchiu numbers na mbali, alafu ona makeja zao, alafu ona keja yake. And you wanna tell me this is his house, his dough. Like, damn, believe whatever you want. Anyway, the other third way yenye unaweza pata hii info, unaweza search manually. Ngong has a regional Kajiado North slash Ngong Land Registry located near the Deputy County Commissioner's compound. Unaenda tu hapo in person, una visit your Ngong registry, una complete the land search specifically from LRA to 84 ama RL to 26. Nitakuwekea hapo in brackets kwa wale wenye wako interested. Una provide the name Brian Omolo and any other minor details yenye uko nayo kama hiyo address ya hiyo keja, and you'll receive a certificate showing all registered properties under that name, of which in this case was zero because hakuna kitu ako registered nayo hapo Ngong Road. Alafu the best thing you can do now ni hii step 4, where you can just monitor for alerts ama new entries, like supposedly akuja anunue later on, ndio utaicheki hapo by nini, unaweza kuwa notified automatically. Yeah, unaweza kuwa notified automatically. Like kuna hii website pia ni ardhi nini, what's the fucking name, man? Give me a sec, give me a sec. Let me go to that website. Ardhi Sasa portal. Yeah, unaweza weka hapo wataku nini automatically in case Brian Omolo, aka Khaligraph Jones, aka Papa Jones, aka Papa Yao, aka Josh Lekash official video dropping soon. If he ever buys property in Ngong, itakunotify automatically. So yeah, manze, that's it. This nigga, nakushow there's ways to prove it. Like sikuje hapa naanza kutalk out of my mouth for hate of this guy. Like mbona ni hate na mbona ni hate on yeye? Like the nigga is old enough to be my dad, manze. Like anaweza kuwa mzae wangu. Mbona ni I respect the elders, manze. And not even that, like amegrind sana, ako na racks kwa game. Nile sipendi kubeba ufala na amebeba wase ufala, and naona niggas getting emotional hapo kwa comments mkijaribu kumtetea, while the truth is just a simple Google search away. Like unaweza enda tu Google mbio mbio tu na utajua hiyo property ni ya nani. Like it's not that deep, y'all. Mwache kucatch over something as simple as that. Nakwambia kaa kuna msee hii industry najua, and I'll say it once again, ni Omolo. Like Kali, me and that nigga go way back, man. Kwanza Lamazpan ni beste yangu manze, KOB, huyo his older brother Kali, man. Hata Profess ni beste yangu, man. Kali, wewe unajua Profess nani, hao wengine wanaweza kuwa wanakosa kuwajua, but those are your niggas that I know, that when niko close now. Sizi yako mless pia, you don't want me to say more about that, trust me. But go ask her. She recognizes this voice. You also recognize this voice. Umenicheki, you know me. You know me.
Kwa wale wenye hamjui, man, you niggas in the comments, this nigga knows me. This nigga knows what I'm saying is true. In case he sees this video, that is. Na kwa wale wenye mnapinga, mnaweza go through the processes zenye nimewambia and you'll confirm what I'm saying, man. Mojo hawezi kuja tu hapa aanze kucap. Nah, Mojo don't cap. Mojo anakuanga facts. Kama hakuna facts nitawaambia ni allegedly ama it is believed that. But hii na you can go simple. 4 different websites na una prove. Simple as that. Anyway, nimebanja sana, man, and it was just a simple topic. Music Mojojojo out.